Sana michezo na watoto wamevaa mavazi ambayo baba askofu anayapenda. Hebu wapigieni makofi.
Timu yake mbovu huyu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Viongozi wetu wa diocese waliopo hapa, Vika General, katibu wa diocese, viongozi wetu wa kanisa kuu, wachungaji ambao tupo katika shughuli hii ya leo, ibada hii maalum, washauri wa kanisa na viongozi wengine wote mliopo hapa na Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vika General ameanza kunikaribisha kwa maneno kwamba watoto hawasikiagi muda mrefu, hawataki kukaa muda mrefu. Kwa hiyo bila shaka alikuwa ananidokeza kwamba nisitoe hotuba ndefu. Basi na mimi basi nitatoa hotuba fupi siku hii ya leo. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru sana Mungu kutufikisha hapa tulipofikia. Bado safari inaendelea, lakini mahali tulipofikia ni mahali ambapo tunapaswa kujivunia, kujivunia sana. Tumebadilisha historia ya kanisa kuu, na historia ya kanisa kuu inapobadilika, pia historia ya diocese nzima inabadilika. Hapa tulipofika ni mbali. Na mimi nipongeze sana viongozi wote ambao mmetusaidia kutembea taratibu, lakini kufikia hapa tulipofikia sasa. Kwanza lilikuwa wazo, kanisa kuu mlitamani kufanya kitu ambacho kitaigusa jamii, na kitu hicho ambacho mlitamani kimefanyika sasa. Tuna shule hapa ambayo imejengwa na inaendelea kujengwa, lakini viwango tunavyoviona vya ujengaji wa shule hii na uanzishwaji wa shule hii ni vikubwa. Hakika tumetembea na tumefika hapa. Hongereni sana, na mimi napongeza huku nikimshukuru Mungu sana kutufikisha hapa tulipofikia. Tumechelewa sana, vitu hivi vilikuwa sasa viwe vina miaka, lakini basi kila kitu kinafanyika kwa wakati wake. Na watumishi ambao waliombwa na Mungu, waliowekwa na Mungu kuvifanya vitu hivi ni ninyi wa Kristo na viongozi mliopo. Hongereni sana. Nakumbuka wakati ambapo kanisa kuu wanatuomba eneo la kujenga shule, na sisi diocese tukawakabidhi eneo hili. Na eneo hili sasa mmelitendea haki, mmefanya vizuri. Na siku tunawakabidhi, mimi nilikuwa nakumbuka kwamba kanisa kuu, labda wengi hawafahamu, kanisa kuu walianza kutafuta maeneo katika jiji hili la Morogoro wakati diocese inataka kujenga nyumba ya askofu na kujenga nyumba kwa ajili ya kitega uchumi. Wakati huo zamani sana, diocese haikuwa na eneo, lakini kanisa kuu alikuwa na eneo. Basi kanisa kuu ndio mlitoa lile eneo ambalo limejengwa zile nyumba na askofu anaishi kule. Lile eneo kwa asili ni eneo la kanisa kuu. Kwa hiyo wakati tunawapeni hapa ni kama tulikuwa tunalipa fadhila. Nawashukuru sana, lakini nawapongeza sana kwa mwendo ambao kanisa kuu mnatembea nao sasa hivi. Hakika tutafika mbali. Mimi niwatie moyo kwamba huku ndiko kumtumikia Mungu, huku ndiko kumwonyesha Mungu shukurani kwa ajili ya yote aliyotutendea. Na hii ndio ibada, kufanya vitu ambavyo vinamuinua Mungu wetu aonekane ni Mungu wa kipekee na ni Mungu mkuu na ni Mungu mwenye heshima inayomstahili. Leo ni siku kubwa, na siku hii inaingia katika historia. Siku hii inataka kufanana na siku ambayo Wana Waisraeli